Habari za jioni, habari za wakati kama huu, watazamaji na wafuatiliaji wetu wa Manara TV. Leo nina furaha kama CEO wa Manara TV kuwatangazia ujio wa jambo jipya ambalo tumelianzisha Manara TV katika kuenzi na kuwapa nguvu na morali wachezaji wetu wa mpira wa miguu wanaocheza ligi ya Tanzania na hata wale ambao wanapata nafasi ya kuchezea timu ya taifa. Kuanzia wiki ijayo, kwa maana weekend ya tarehe 30, tutakuwa na tuzo ya mchezaji bora wa wiki wa Manara TV na tutakuwa na kikosi bora cha wiki cha Manara TV. Mchezaji huyu bora wa wiki tutamtuza tuzo maalum kila wiki kupitia kwa wadau mbalimbali wakiwemo wafanyakazi wa Manara TV. Atapata award, lakini kila wiki tunaangalia namna gani ya kiwango kidogo cha pesa kuweza kuifanya au kuzifanya tuzo hizi ziwe na thamani zaidi. Nafikiria na nitakaa na wenzangu tuone kiwango ambacho anastahili kupata mchezaji bora wa wiki. Najua wenye ligi na bodi wana tuzo za mchezaji bora wa mwezi, club zingine zina tuzo za mchezaji bora wa mwezi. Sasa wenzetu huko walio advance zaidi, vyombo vya habari, baadhi ya vyombo vya habari hushiriki katika tuzo za aina tofauti tofauti zikiwemo za kikosi bora cha wiki, kikosi bora cha mwezi, kikosi mchezaji bora wa wiki, something like that. Sasa sisi kwa kuanzia Manara TV tutakuwa na kikosi bora cha wiki na mchezaji bora wa wiki. Tutawatajia vigezo, lakini pia namna ya kumpata huyo mchezaji bora wa wiki na hicho kikosi bora cha wiki. Kitaitwa kikosi bora cha wiki cha Manara TV na mchezaji bora wa wiki wa Manara TV. Kitu kimoja tu niwahakikishie, kura zenu zitakuwa na mchango mkubwa katika kupata kikosi bora cha wiki na mchezaji bora wa wiki. Lakini kama nilivyosema awali, tutawatuza. Anasema mcheza kwao hutuzwa. Na hapa niweke clear jambo moja. Iwapo wiki ambayo hatuna michezo ya ligi au ya kombe la Azam na kutakuwa na mechi za timu za taifa peke yake, basi tutaendelea kutoa tuzo ya mchezaji bora wa wiki kupitia hizo mechi za kimataifa za timu ya taifa, lakini pia tutakuwa na kikosi bora cha wiki kutegemea aina ya michezo itakayochezwa katika wiki husika. Tutakuwa na consistency ya msimu mzima. Tutakuwa na consistency ya msimu mzima. Nimwelekeza watu wa Manara TV hili walibebe very serious na tutengeneze mfumo utakaotangazwa rasmi ili kila mshabiki wa mpira awe na hamu ya kupiga kura na tutende haki. Najua katika jambo kama hili lazima kutakuwa amempendelea huyu, mmemwacha huyu, lazima hizo hazikosekani katika awards zozote zile, lakini ionekane haki imetendeka, sio itendeke tu, lakini walau kwa kiwango kikubwa haki ionekane imetendeka. Hatutaangalia vigezo vya wachezaji wa timu kubwa peke yake, wachezaji wote. Ligi uzuri wake inaonyeshwa live na Azam TV, mechi zote. Kwa mfano sisi wengine tunaangalia mechi zote, hatuchagui mechi, na tutatafuta kamati maalum miongoni mwao wakiwemo watangazaji wetu, lakini tutachukua na watu wa nje wawili ama watatu kuzifanya hizi tuzo zipate uhalali wa watakaoshinda na watakaoshindwa. Kwa hiyo kuanzia weekend ijayo Tutawapa utaratibu kupitia page zetu, jinsi ya kuvote, lakini namna mshindi atakapotangazwa ni kila wiki kupitia Manara TV. Mchezaji bora wa wiki na kikosi bora cha wiki. Kaa standby, uanze kupiga kura yako, lakini uwajue wachezaji ambao watashinda kwa wiki hii inaoisha au inaoishia Jumapili ijayo. Asanteni sana, kila la heri.